Sundays Shangwe.
Tupige makofi namna hii. Haleluya, haleluya. Haleluya kwako Yesu, yeah. Ah, yeah, yeah. Oh, usifiwe, usifiwe Jehova,
Usifiwe Jehova, usifiwe Jehova,
Hey Baba,
usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, usifiwe.
Karibu sana Jessica Honore BM.
Asante sana.
Yes, karibu sana kwenye kiti. Kwa kweli leo yani umetufungulia show kwa moto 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 mwingi sana.
Amen.
Yes, ni jambo jema sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Hapa sisi kwetu Clouds unaposema BM, BM kama BM au vipi? Maana yake ni brand manager.
Oh.
Brand manager, sawa eh? Kwa mfano Sundays Shangwe, brand manager yake ni mimi.
Okay.
You understand? BM. Sasa wewe kwako BM. BM imekaje?
BM ni kifupisho cha jina la mume wangu.
Ndio.
Anaitwa Boniface Magupa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anatambulikana kwa kifupi BM.
BM.
Yes.
Kwa hiyo Jessica Honore BM.
Yes.
Sasa ni jambo jema sana. Karibu sana kwenye Sunday Shangwe. Kwa kweli nimefurahi sana.
Asante sana. Amen.
Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao nilitamani sana kuweza kufanya nao.
Nashukuru sana.
Na kama unavyojua tumefanya mawasiliano.
Yeah.
Tunaitanaga ile K yetu, hebu waambie. Waambie leo.
Namuitaga mteule huyu.
Mteule. Na mimi hata mimi waga namuita mteule. Napompigia simu naomba mteule.
Mteule.
Unaendeleaje? Na mambo mengine kama haya.
Yeah.
Karibu sana kwenye Sunday Shangwe.
Nashukuru sana.
Yes, tunamshukuru Mungu kwa sababu katika zile episode ambazo zinaendelea tukiendelea kuzifanya kwa ajili ya Watanzania, tunamshukuru Mungu pia hata kipindi tunacho kimeendelea kukua, kukua na kukua. Hilo ni jambo jema sana.
Amen.
Binafsi nafurahi sana wewe kuwepo hapa.
Asante sana.
Jessica Honore BM, of course. Natamani kidogo ufanye utambulisho kidogo kwa watu wa Mungu ambao wako hapa ili tuende sawa.
Sawa, sawa.
Yes.
Okay, humu ndani nimekuja na team ambayo ninamshukuru Mungu nimekuwa nikitumika nao mara nyingi sana.
Ndio.
Tukianza pale ni kaka yangu kabisa, tunafuatana.
Woyo.
Yes, akitoka yeye ninafuata mimi hapa. Yeye anaitwa John Honore.
Yes.
Mimi naitwa Jessica Honore.
Yes.
Kwa hiyo ukiniona mimi Samuel, usipomwona lazima ujiulize kwa nini hayupo. Kwa sababu tunafuatana na tumekuwa karibu sana.
Ndio.
Sana sana sana, na amekuwa akinidirect sana sana katika kazi zangu za muziki ya sasa live. Kwa hiyo anasimama pale ananipa direction, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile.
Yes, moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha leo watu watashangaa nimeanza na utambulisho.
Yes.
Ni kwa sababu ya mtu wa Mungu. Nitamani watu wajue kwamba he is your brother.
Okay.
Kwa sababu ni muhimu sana.
Yes.
Kabisa kabisa, namtambua kwa kazi yake anayoifanya.
Yeah.
Ni mtumishi wa Mungu mkubwa pia.
Mungu awabariki wote ambao wamekuwa pamoja na mimi pamoja na yeye Noela.
Amina, amina.
Yes.
Jessica, mwaka 2005 uliingia kwenye nyuso za Watanzania wengi sana.
Yes.
Kwenye sura za, yani mawazo ya watu, baada ya watu kutambua kwamba umekuwa mshindi wa, ilikuwa ni Tanzania Gospel Music Awards that time.
Yes.
It was Gospel Star Search.
Gospel Star Search. Yes.
Yes, it was Gospel Star Search.
Yes.
Hebu tupe safari kidogo kuanzia pale. Wewe kwanza kifamilia kwanza, tupe kifamilia, lakini wewe kuingia kwenye safari ilikuwaje?
Okay. Okay, safari yangu ilianza kwanza nilikuwa binti mdogo sana. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na miaka 15, ilikuwa ni 2005 na miaka 15. Na nilikuwa ni mwanafunzi, nilikuwa niko darasa la 7. Ninaelekea kwenye mitihani ya kumaliza darasa la 7 kuingia form 1.
Primary school.
Yeah, nilikuwa bado niko primary school.
Okay.
Kwa hiyo nikaweza kusikia tangazo kupitia kwenye redio, na sana nakumbuka kipindi hicho Praise Power ndio yeah, inafanya vizuri bado, lakini ndio ilikuwa inashika sana kwa upande wa gospel. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasikiliza, ndio nikaweza kusikia tangazo linalohusiana na hayo mashindano kipindi hicho. Na nakumbuka ndio ilikuwa mashindano ya kwanza hapa Tanzania ya Gospel Star Search. Kwa hiyo ndio nikaweza kulisikia hilo tangazo likaklik moja kwa moja kwenye akili yangu, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba. Nilianza kuimba nikiwa bado mdogo sana kwenye Sunday school huko.
Na nilikuwa nina ndoto za kuja kuwa mwimbaji mkubwa kimataifa. Na ndiko ninakoelekea.
Kabisa.
Exactly. Nilikuwa nina ndoto hizo, lakini sijui ninaanzia wapi, ninaanzaje, ninafanya nini. Kwa hiyo kwangu hiyo ilikuwa kama opportunity ya kuweza kuonesha kile kitu nilicho nacho.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka nilishirikisha mama yangu nyumbani.
Ndio.
Sijatokea kwenye familia kubwa ya kitajiri ya fedha sana, ni ya kawaida sana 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 sana. Kwa hiyo mamangu alijibana kwa kiasi chochote alichokuwa nakipata kuweza kupata hata nauli ya kwenda kufanya usaili.
Okay.
Ya, nakumbuka nilikuwa natoroka shuleni ikifika saa 4 wakati wa mapumziko ninatoroka, ninarudi nyumbani.
Yeah. Yeah.
Bahati nzuri sasa mamangu au kwetu sisi ni familia ya kitumishi. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa kwamba okay, huyu anachokifanya hatuwezi kukizuia kwa namna yoyote kwa sababu ndicho kilichopo, yani ndio kinacho run katika familia.
Ndio.
So ninatoroka, ninaenda nyumbani, nina change nguo, ninapewa nauli 200 300, ninaenda kwenye usaili.
Naenda kwenye usaili.
Nafika mpaka kule.
Ilikuwa ni wapi?
Ya, nakumbuka usaili ulifanyika, ilikuwa ni pale Vatican Sinza.
Vatican Sinza.
Yeah.
Nani kwa wanaratibu hizi?
Hizi mwanzoni ilikuwa haifahamiki. Unajua, kwa sababu wakati mnaingia huwezi kujua who is behind everything, lakini later on ndio tukaja kujua baada. Na mimi nadhani nilikuja kufahamu nikiwa tayari nimeshachaguliwa, niko on the process, yani ndani yule ya yale mashindano tayari, ndio nikaja kujua kwamba aliyekuwepo behind alikuwa ni marehemu Ruge Mutahaba pamoja na Mama Lwakatare.
Okay.
Yeah, ndio walikuwa waliunganisha nguvu kwa ajili ya kuweza kurani ile Gospel Star Search.
Waliunganisha nguvu. Gospel Star Search. Yes.
Kwa hiyo nikaenda kwenye mashindano, nilivyoenda kwenye mashindano kule washiriki walikuwa ni wengi sana. Sana sana sana. Nakumbuka na ile asubuhi mida ya saa 4, imagine nimekaa mpaka kwenye saa 12 hivi jioni bado hata huja. Lakini namshukuru Mungu nikapata nafasi, nikasikilizwa, nilivyosikilizwa nikaondoka. Tulikuwa tunasubiria kusikia kupitia redio.
Yes.
Ya, tunasikiliza. Kwa hiyo kuna siku nakumbuka niliiba ka redio nyumbani. Nikaenda nako. Nikaenda nako shuleni.
Ndio.
Wenzangu wanasoma, mimi nasikiliza kama wanaweza katangaza.
Hapo darasa la 7.
Darasa la 7.
Shule gani?
Ilikuwa ni Mwananyamala.
Okay.
Mwananyamala Kisiwani.
Okay.
Kwa hiyo ninasikiliza kama ninaweza nikawa nimetangazwa. Okay, nikiona nimemiss nafika nyumbani hawakutangaza tena. Lakini later on baadaye ndo likaja kusikika jina langu, nimetangazwa kwamba nipo katika yale mashindano, kwamba nimepita.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tukaendelea na usaili tena na tena na tena na tena na tena mpaka siku ya mwisho ambao tulikuja kufanya pale Diamond Jubilee.
Yes.
Yeah, tulifanya Diamond Jubilee na kumbuka haya yalikuwa ni mashindano ya Tanzania nzima, hayakuwa Dar es Salaam peke yake.
Ndio. Okay.
Ya, kwa hiyo kuna waliotoka Arusha, Mbeya, Mwanza, wapi walipatikana wote, tukaja kuunganika tuliofanikiwa kufika kwenye ile round ya mwisho. Na namshukuru Mungu, ile siku ya mwisho nikawa mshindi namba 1 pale, nikapewa gari, katoto kadogo nakwambia.
Ndio. We, upo gari? Gari aina gani?
Yeah, ilikuwa inaitwa Corona si?
Ilikuwa inaitwa Corona.
Yeah.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni nafasi ambayo niliipata na namshukuru Mungu iliweza kunitambulisha kutokea kipindi hicho mpaka sasa hivi watu wanamjua Jessica ni nani.
Sasa mtoto darasa la 7 anapewa Corona. Okay, gari aina ya Corona.
Gari.
Unajua sasa hivi ukisema Corona kidogo mambo yamebadilika. We, sasa ilikuwaje? How did you manage it? Uliliuza gari
Siku manage mimi kwa sababu nilikuwa mdogo, imagine. Miaka 15 sikuuza, lakini niliacha mikononi mwa wazazi wangu.
Uliliuza gari? Ndio.
Ya, mikononi mwa baba yangu ndio nililiacha hilo gari. Na namshukuru Mungu, kwanza kwangu mimi ilikuwa ushindi wa gari sio kipaumbele.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka platform ya kuweza kutambulika na kipaji changu kiweze kuonekana na niweze kupata fursa mbalimbali zinazohusiana na muziki.
Yes.
Hicho ndio kilikuwa kitu changu kikubwa. Kwa hiyo ushindi ulikuwa ni hiyo pamoja na kurekodi album.
Ndio.
Kwa hiyo album kwangu ilikuwa ina muhimu zaidi kuliko hata hiyo gari. Unaona? Na ninamshukuru Mungu ikawa added, ikawa ni zaidi ya nilivyotarajia, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni darasa la 7, nimemaliza darasa la 7, sijui hata kama nitaenda shuleni kwa sababu ninajua wenyewe hali yetu nyumbani.
Ndio. Yes.
Umeona? Lakini ninamshukuru Mungu ule ule uongozi Ruge Mutahaba aliyokuwa nao ulio Kwa ajili ya ile Gospel Star Search ikaweza kuweza kunichukua na kunisomesha kuanzia form 1 mpaka form 4.
Yes. Yes. Ukasoma.
Kila kitu kiko juu ya nini ya usimamizi ya timu nzima.
Usimamizi.
Kwa hiyo mimi kwangu hilo ilikuwa ni kubwa zaidi. Yes, exactly.
Okay, kwa hiyo mziki ulianza ulikupa gari, ulikupa albamu, ulikufahamisha kwa watu, ukakusomesha O level, which is good.
Exactly. Yeah. Ukanisomesha kabisa. Yeah.
I say, kwa hiyo okay, at the end of the day ulishakaa ukaendesha ile gari hata siku moja?
Ile gari niliishia kuishika na kupiga picha.
Uishikashika tu. Picha unazo mpaka leo?
Yeah, picha zipo.
Okay. Ila hilo gari halipo, mlikuja kuliuza baadaye.
Sikuweza kupiga sasa 2005 jamani.
Okay, it's fine. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ah, mimi ningekuwa nalo, mimi ningeliwekaga tu. Tumia, tumia, tumia. Alafu naliweka pale ukumbusho.
Ukumbusho.
But it's all good.
Yeah.
Ni mipango mizuri. Wewe umetoka kwenye familia ya wachungaji? Kwa sababu unavyoongea ni kama baba na mama ni wachungaji.
Yeah. Ya babangu alikuwa ni kwanza alikuwa ni mwimbaji.
Ndio.
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mziki wa gospel, unaweza kukumbuka kipindi kile cha zamani kuna kwaya inaitwa Ulyankulu. Babangu alikuwa ni mwenyekiti katika ile kwaya.
Mwenyekiti. Alikuwa anaimba?
Alikuwa ni mwenyekiti katika ile kwaya.
Kwa hiyo tukiangalia zile nyimbo zile babako tuna
Nadhani anaweza kaonekana ni ya zamani sana.
Ulyankulu.
Ulyankulu, yes. Kwa hiyo amekuwa yeye ndio source ya sisi nadhani kufata ile nature ya uimbaji.
Okay. Okay, ya uimbaji.
Akaja baadaye na akaja kuwa mchungaji. Yes, lakini sasa hivi hayupo, ni marehemu.
Oh, okay.
Yeah.
Pole. Mama yupo?
Mama yeye yupo.
Okay, sawa. Kwa hiyo kanisa lilikuwa wapi sasa?
Kanisa unajua alikuwa ni mchungaji lakini ilikuwa bado
Machua na kuwa church kabisa.
halijamachua bado sana. Yeah, kwa hiyo vingine nadhani si unamwona nani mchungaji hapa?
Huyu mimi bwana, huyu mimi nishakutana naye kwenye ministries huyu. Huyu jamani alikuwa anapiga vitu, mimi nikamtazama akasema okay, great. Okay.
Kwa hiyo nadhani unaelewa kwamba vimesharithishwa.
I know him. I know he's the minister of God.
Exactly.
Yani kiukweli kabisa kabisa ana huduma kubwa sana.
Amen.
Na naifahamu.
Amen.
Yes. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo okay, kwa hiyo wewe ni najua kuna kakako mmoja namfahamu naye ni anapiga bass.
Yes, anaitwa James Honore.
Hem, nipe list ya your brothers and sisters.
My family.
Yes.
Okay. Anaanza wa kwanza anaitwa James Honore, ambaye nadhani ndio unamzungumzia wewe, ambaye anapiga gitaa na ambaye ana huduma yake ya Holy Bass Guitar.
Yes, bassist. Yes, Holy Bass Guitar. Hivi yuko Arusha au Dar es Salaam sasa?
Yes. Yuko Arusha, makazi yake ni Arusha.
Okay, great. Namfahamu, is my brother.
Alafu anafuata mwingine anaitwa Jackson Honore.
Nikiri wewe sijai kumfahamiana naye.
Ya, yeye ni mpiga solo.
Okay. Yuko hapa town? Dar es Salaam.
Yuko Arusha na ni mchungaji sasa hivi na yeye.
Ah, mchungaji ana familia yake kule, safi kabisa.
Ni mchungaji. Yes, anachunga kabisa kanisa huko.
Kabisa, okay.
Alafu anafuata mwingine anaitwa Joida Honore. Yeye ni mama mchungaji sasa hivi.
Ni yeye ni mama mchungaji.
Yes, ni dada yangu.
Ni dada yako. Okay.
Anafuata hapa hapa Chanika.
Wapi? Dar es Salaam. Okay, great.
Yes. Anafuata mwingine anaitwa Mary Honore.
Wanne huyo.
Wanne.
Okay.
Na yeye ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu tu. Tuko naye kanisani pale Word Life Church.
Word Life Church.
Yes, kwa Pastor Deo Lubala.
Okay. Jamani, anatoka kwa Pastor Deo Lubala, Word Life Church.
Exactly.
Anasali pale. Na kaka yake pia.
Ndio.
Aha.
Yeah.
Aha.
Alafu ndo anafuata John Honore.
John Honore.
Yeah.
Aha.
Akitoka John Honore mimi ndo wa mwisho.
Wewe ndo last born.
Ndio.
Ah, last born ulitisha. Okay, which is good.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo pia. Kwa baada ya hapo maisha yakaenda, maisha yakaenda.
Amen.
Huyu BM tutakuja kuelezea story yake baadaye. Lakini natamani albamu ya kwanza ndio ilikuwa na ule wimbo wa Napokea.
Sawa. Yes.
Wimbo wa Napokea ndio wimbo ambao watu wengi sana walikufahamu nao.
Okay.
Wimbo ulivuma mwaka gani?
Ulivuma nadhani kwenye 2012 hivi. 2012 kwenda 2013.
Ndio wimbo uliokutoa. Kwa hiyo kipindi ulipotea kidogo hapa, eh? Kutoka 2005 kwa nani?
Sikupotea.
Au ndo shule, process za shule.
Nilikuwa ni zile process za shule lakini nilikuwa nina release single single.
Okay.
Kuna nyimbo inaitwa Mungu Yupo, nadhani ndio ilifahamika pia sana mwanzoni kipindi cha 2006 na 7 na 8, ilikuwa ni hiyo Mungu Yupo.
Okay. Hem, tukumbushe kidogo japo wewe binafsi tu.
Inaitwa Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye
Yote yawezekana. Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yote yawezekana.
Natamani uzifanyie remix.
Nitafanya.
Mbona ni we eti mtumishi, si unasikia ni ngoma kali kabisa. Hebu ifanyie kitu bwana.
Sawa.
Maybe you can redo them. Maybe ukatoa kama EP tu ya pembeni.
Sawa.
Alafu zikafanya vizuri. Huwezi jua. Very powerful song.
Nitalishughulikia hilo.
Yaani nimeusikia tu hapo nimejua ni wimbo mkali.
Okay.
Very powerful one.
Sawa.
So baadaye ukaenda hapo ukaja kutoa Napokea, sio?
Ya baadaye nikaja kutoa, nadhani kabla ya Napokea kuna nyimbo inaitwa Nimezima Ukimya.
Yes.
Nilitoa Nimezima Ukimya, alafu ndo nikaja kutoa Napokea.
Okay. Hiyo Napokea ilikuwa kwenye albamu ya kwanza.
Iko na hiyo na album ilikuwa inaitwa Nimezima Ukimya.
Aha.
Yes.
Kwa albamu yako ya kwanza ilikuwa inaitwa Mpaka sasa una albamu ngapi?
Nimezima Ukimya. 4.
Una albamu 4.
Yes.
Aha, hii ya mwisho na hii Mwamba ndo umeitoa.
Mwamba ndio ya mwisho ambayo nimeitoa sasa hivi, sio ya mwisho.
Like Okay.
Nimeitoa sasa hivi.
Latest one. Tunaita the latest one.
Yes.
Okay. Sawa. Kwa hiyo Nimezima Ukimya, humo ndani ndo kuna Ndo Napokea.
Napokea. Yes.
Okay. Ilitoka mwaka 2012.
Album rasmi, maanake nyimbo zilirekodiwa zingine 2008, 2010, zingine 2011, 12, lakini album kabisa kuitoa na video na audio na uzinduzi nilivyoifanya na ilikuwa ni kwenye 2012, yes. 2012, no, 2013.
2013.
Yeah, 2013.
Ndo katoa Nimezima Ukimya.
Yes.
Great. Humo ndani tukapata jiwe sasa.
Ehe.
Hilo jiwe linaitwa Napokea.
Eh.
Kila mtu akawa analifahamu mjini.
Yeah, namshukuru Mungu.
Na nilikuwa nakuandikia katika umri ule hapo tayari nikipiga hesabu hapo ulikuwa na miaka, oh, ulikuwa na miaka ya kutosha tosha hapo, miaka 20 tayari ushafika.
Yeah, miaka 20 nilikuwa nishafika.
Ulikuwa unatunga mwenyewe?
Nyimbo nyingi ninatunga mwenyewe, lakini kuna baadhi ya nyimbo zingine nadhani zimetoka, zingine hazijafanikiwa kutoka, ambazo nilikuwa ninatungiwa. Lakini nyimbo nyingi ambazo zimetoka zinazofahamika nimetunga mwenyewe.
Safi.
Yeah.
Napokea ulitungia ulitunga?
Napokea nilitunga mwenyewe.
Ulitunga mwenyewe. Kwa nini ulienda? Kwani ulitunga?
Eti kwa nini ulitunga?
Napokea. Why Napokea?
Nakumbuka nilikuwa niko nyumbani kwangu.
Hapo ishakuwa kwako hapo.
Kwa sababu nimeanza kujitegemea nikiwa kabla ya kuolewa.
Aha.
Yeah.
Hapo ulikuwa bado hujaolewa.
Nilikuwa sijaolewa, niko nyumbani kwangu.
Story inaenda vizuri.
Sinza, Mori, nimechill mwenyewe pale na mawazo yangu ya nini, what is Next?
next?
Ndipo nikaweza kudadavua hiyo idea ikaja. Na kitu cha kwanza kilichokuja, nakumbuka ilikuwa ni verse iliyotoka kwenye vilele vya milima na uona utukufu wako ukitanda juu ya watu wako kwa roho wako na kuwaweka huru. Kutokea hapo sasa ndo nikaanza sasa kuimbia hapo, kuimbia hapo, kuimbia hapo, ndo nikaingia na kutengeneza na chorus.
No.
Later on ndo nikaendelea kuibrush ile nyimbo mpaka ikakamilika.
Safi.
Yeah.
Why Napokea?
Siwezi kusema ni uhai Napokea kwa sababu ni inspiration ya Roho Mtakatifu.
Inspiration ya Roho Mtakatifu.
Yeah.
Hebu tuende tukaisikilize Napokea, watu wa Mungu, live version hapa tukiwa na mtumishi wa Mungu hapa.
Amen.
Yes, tutajua kwa nini. Tusikilize maneno, najua utakumbuka mbali sana Yesu.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Yes.
Hey. Oh. Toka kwenye vilele vya milima.
Masikini, kuwapa tumaini na mwanga mpya.
Pale palipokuwa na giza,
Huru na mateso, huru na vifungo,
huru mbali na umasikini,
kuwapa tumaini na mwanga mpya.
Pale palipokuwa na giza, pokea, pokea, pokea,
Pokea, pokea, pokea, pokea, napokea, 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 napokea kibali chako, uzima bure. Oh Yesu, hey Baba, ninahitaji toka kwako, wewe ndiwe mpaji wangu, na mimi napokea. Oh, Baba, napokea, napokea Yesu, maana umenipa. Napokea uzima, napokea amani, kufunguliwa, kuwekwa huru sasa. Huru na mateso, huru na vifungo,
Mbali na umasikini,
kuwapa tumaini na mwanga mpya.
Pale palipokuwa na giza,
Huru na mateso, huru na vifungo,
huru mbali na umasikini,
kuwapa tumaini na mwanga mpya.
Pale palipokuwa na giza,
Oh, napokea, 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 napokea kibali chako, kufunguliwa kwako, kuwekwa huru sasa katika jina la Yesu, maana namwamini yeye kwamba huwezi baki kawaida. Uwepo wake una nguvu wa kubadilisha. Pokea, pokea wewe. Hey, yeah. Oh, hey, yeah. Pokea. Yeah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, napokea, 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 napokea. Popote uliposema na sisi napokea. Fungua kinywa chako, sema napokea. Mungu yuko hapo ulipo kugusa maisha yako, kukubadilisha, kuamsha utu upya, kukutengeneza tena pale Ulipokuwa umekwama, sasa ukainuliwe, sasa ukahuishwe. Ninasema sasa katika jina la Yesu, naachilia nguvu itendayo kazi ikaingie ndani yako, ikakubadilishe sasa, ikakuweke huru mbali na vifungo vya shetani, mbali na kuonewa.
Pokea, pokea,
Napokea Baba, napokea Yesu, napokea,
pokea, pokea,
napokea,
pokea.
Aliyeanzisha kazi ndani yangu ndiye atakayetimiza. Hatoacha hata mguu wangu usogezwe. Hey! Maana analilinda kusudi lake. Hata ndugu wakiniacha, yeye yuko nami. Marafiki wakinitenga, Yesu yuko nami. Hata ndugu wakiniacha, yeye yuko nami. Marafiki wakinitenga, yeye yuko nami. Kama uko kinyume nami, jua uko kinyume naye, maana sikujiita aliyenidhani yeye. Kama uko kinyume nami, jua uko kinyume naye, maana sikujiita aliyenidhani yeye. Tumaini langu
Ni Yesu,
uzima wangu
ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
ushindi wangu ni Yesu, ni Yesu, Tumaini langu
Ni Yesu,
uzima wangu ushindi wangu ni Yesu, ni Yesu,
ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Tupige wote makofi namna hii. Haijalishi ni muda gani umezunguka, kwani.